Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Please, kama wewe ni mgeni piga subscription, endelea kunikopa lako sikio nikupashe, kwa sababu hapa kwa hichi kituo ndiko unapata matukio yote ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya. Tunakuandalia matukio haya kwa lugha ya Kiswahili kutofautiana na vituo vingine ambavyo vinafanya matukio kwa lugha ya Kimombo. Wapenzi watazamaji, mnamo mwezi wa 6 mwaka 2024, Rais William Ruto aliweza kuwaachilia maafisa 400 kutoka taifa letu la Kenya kuelekea taifa la Haiti kwenda kupigana na magenge ambayo yanahangaisha taifa la Haiti. Sote tunakumbuka vizuri magenge yale yaliweza kumlazimisha aliyekuwa Prime Minister wa Haiti Bwana Ariel Henry kuresign, na kwa hivyo Prime Minister mpya mshikilizi akaweza kuchaguliwa, lakini bado yale magenge yameweza kumkataa yule Prime Minister mpya, bado wanazidi kushambulia serikali na yale magenge yameweza kuteka mji ama miji mikubwa mikubwa ya Haiti, including the capital city of Haiti. So kazi kubwa ya wanajeshi, yani kazi kubwa ya maafisa wa polisi ambao waliweza kutoka hapa nchini ni kupigana na yale magenge ili waweze kuleta utulivu, normalcy katika taifa la Haiti. Sote tunajua kwamba Rais William Ruto aliweza kuwaachilia maafisa wa polisi baada ya kuweza kushawishiwa na Marekani alipoweza kupewa vijisenti fulani. On top of that, Amerika iliweza kumwambia William Ruto kwamba maafisa wa polisi ambao ataweza kuwatuma kuelekea Haiti waende kuleta amani pale, hilo taifa ndilo litakuwa linalipa wale maafisa ambao wataelekea Haiti. So William Ruto number 1 atakuwa amebenefit kutoka kwa pesa ambazo alikuwa amepewa. Number 2, hatakuwa anatoa pesa za Kenya kuweza kuwalipa maafisa wa polisi ambao watakuwa wanafanya kazi pale, bali Marekani ndio ingekuwa inawalipa. Sote tunaelewana. Lakini Bwana Ruto aliweza kuwatoa wa maafisa wale wa polisi hapa nchini bila ya Wakenya kuweza kukubaliana. Wakenya wengi waliweza kumuuliza Mr. Ruto, mbona unachukua maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti, kipindi ambapo nchini mwetu pekee tuko na ukosefu wa usalama? Lakini hakuweza kusikia hilo. Baada ya miezi karibu miwili hivi, because tuko karibu kufika 24th, kipindi ambapo maafisa wa polisi waliweza kuondoka hapa nchini Julai, yani Juni, maafisa hao wa polisi upande wa Haiti wameanza kutoa lalama. Yani miezi miwili peke yake wamekaa pale Haiti kuweza kupigana na magenge ya Haiti, wameanza kulalamika kwamba kuna mambo ambayo wameweza kukosa wao kama wanajeshi, yani kama wao kama maafisa wa polisi wa Kenya. Mbona sijui ninatamka wanajeshi, ni inaonekana kwamba ni kwa sababu nawapenda wanajeshi. Unajua ni watulivu sana katika taifa letu la Kenya. Ninawapenda wanajeshi and that's why unasikia badala ya kuongea wanajeshi, yani kuongea wa maafisa wa polisi, ninatamka wanajeshi. Kitu ambacho kiliweza kufanya nikapenda wanajeshi ni kwa sababu waliweza kutolewa kwenda kupigana na Gen Zs, but wakaonyesha utulivu na utu wao, wakawasindikiza Gen Zs waandamane. That's why unaona natamka tamka wanajeshi, ninawapenda sana. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way, pole sana kwa kuweza kulitamka hilo. Sasa maafisa wa polisi wanasema kwamba kuna mambo matatu ambayo yamekuwa changamoto kwao, na hayo mambo hawana, na hivyo basi zoezi la kuleta utulivu na kuweza kumaliza yale magenge upande wa Haiti limekuwa kero kwao, limekuwa gumu kwao kuweza kuwamaliza wale magenge. Na taarifa hizi za maafisa wa polisi ambazo zimeweza kutuma kuja kwa utawala wa Bwana Ruto zinakuja siku chache tu baada ya vituo vya Haiti kuripoti kwamba maafisa 12 wa Kenya wameweza kuuawa pale, lakini serikali ya Bwana Ruto haiwezi ikaongea. Haiti iliweza kuripoti kwamba 12 of police officers wameweza kuuawa, but serikali ya Bwana Ruto haiwezi kaongea hilo, wametulia. Namba 2, Haiti wakaweza kuripoti kwamba maafisa wa polisi ambao wanaleta amani pale waliweza kushambuliwa, lakini kutokana na magari ambayo wako nayo hayawezi akapitisha risasi, kwa hivyo hawakuweza kuumia wengi, na nielewa. Lakini maafisa wa polisi kutoka Haiti, ripoti ambayo wanatoa wanasema kwamba they are progressing on despite wao kuweza kukosa vitu vitatu. Je, ni mambo magani hayo? Jinsi ambavyo unasikia ni kwamba the multinational security support mission in Haiti tasked with the restoring order in a nation based by gang violence is making gradual progress despite challenges, according to the experts and officials. The missions, though advancing, faces numerous obstacles that have hindered its pace and effectiveness in fully neutralizing the gangs that have taken hold of the country. Unasikia wanatuambia kwamba wao wanaendelea vizuri licha kwamba wanazidi kupokea matatizo. Wakasema kwamba wanasonga mbele ila wako na matatizo ambayo yameweza kupunguza ile spidi ambayo walikuwa wanatumia kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta amani upande wa Haiti. According to the security aspects, the mission in Haiti is faced with threefold challenge threatening the gains of the collaborative assignments. The challenges include underfunding, lack of resources, and lack of necessary forces to bring back the restive country to normalcy, exerting pressure on the international community. So, hawa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti wanatuambia kwamba tatizo la kwanza ambalo wanakabiliwa nalo ni hili: hawapewi pesa za kutosha, underfunding. Maybe unaweza pata Bwana Ruto aliweza kuambia mkienda pale mtapewa 200,000. Sasa wao wakajua kwamba every month watakuwa wanapewa 200,000. Wamefika pale wanapata kwamba wanapewa pesa kidogo, underfunding. So wamesema kwamba kitu ambacho kimeweza kuua morali yao ya kuendelea kuleta amani Haiti ni kupewa pesa kidogo, underfunding. Number 2, lack of resources. Wanasema kwamba hawana magari ya kutosha kuweza kuleta amani, hawana bunduki za kutosha, hawana grenedi za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza wale magenge ama yale magenge ya upande wa Haiti, na hicho ndicho wanaita lack of resources, because sote tunajua kwamba maafisa wa polisi ambao wako kwenye mission, number one, resources ambazo zinahitajika ni bullet proofed vehicles, digital guns pamoja na mambo mengine. So wanasema kwamba lack of resources ndio imeweza kulower morali yao chini. Number 3 na ya mwisho, lack of necessary forces. Wao wanasema kwamba hawana nguvu za kuweza kuleta amani upande wa Haiti, lakini kuna maafisa wa polisi ambao ni speciali wanafaa kuleta amani na kuweza kuwaua yale magenge ya upande wa Haiti. Because ama mimi ndio sijaweza kuelewa hiyo statement. Wanasema kwamba lack of necessary forces to bring back the restive country to normalcy. Kwa hivyo kuna kikosi fulani ambacho walikuwa wanategemea kwamba kiweze kuwepo katika mapigano yao upande wa Haiti, na hicho kikosi hakuna. Kwa hivyo wameweza kushindwa kuleta amani. Wanaendelea kusema kwamba this is not moving at the speed that I think everyone expected. Slated Georges Frauling, a senior advisor with the Latin America program at the US Institute of Speaking to The Hill, Frawley described the multinational security support mission as the three-legged vehicle that is missing a wheel, illustrating the difficulties the mission faces in its current state. He added that stakeholders are divided over whether to overhaul the existing framework or simply try to address the missing components to make the mission more effective. Akaendelea kusema kwamba the mission challenges are compounded by the broader global context. Frawley pointed out that the United States, a key player in supporting the group in Haiti, is heavily focused on two other significant conflicts, the wars in Gaza and Ukraine. So, kulingana na hao maafisa wa polisi kutoka upande wa Haiti wanasema kwamba Amerika imeweza kuwaacha. Amerika haiwapei support ya kutosha. Na badala yake Amerika inapeana support kuelekea Gaza na Ukraine waweze kumaliza vita pale, lakini Amerika imeweza kutenga na kulenga wale maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti. That is according to what I have understood from here. Na nielewa wapenzi watazamaji. So wamesema kwamba wanakosa pesa, hawapewi pesa za kutosha. Number 2, wanasema kwamba hawana resources kama vile bunduki, magari ya kutosha. Number 3, wanasema kwamba hawana wale maafisa wa polisi speciali wa kuweza kuwamaliza yale magenge. In short, ni kumaanisha kwamba hilo zoezi haliwezi likaendelea. Na unasikia wanasema kwamba wameweza kushindwa iwapo waache lile zoezi kabisa, warudi nchini mwetu ama waendelee na hilo zoezi. Si kuna hapo penye waliweza kusema aje? Kuna penye waliweza kusema aje? He added that stakeholders are divided over whether to overhaul the existing framework or simply try to address the missing components. Wanashindwa waweze kuacha hilo zoezi la kuleta amani upande wa Haiti ama waendelee na bado waendelee kuomba msaada kwa yale mambo ambayo wamekosa pale. What is your take? Maafisa wetu wa polisi warudi nchini mwetu walete amani ama waendelee kukaa pale? Unajua sehemu nyingi za hapa nchini kama vile Turkana, Garissa, West Pokot, Baringo kuna ukosefu wa usalama. Je, warudi nchini mwetu walete amani ama waendelee kukaa pale? What is your take? Je, Amerika iliweza kudanganya William Ruto kwamba wataweza kuwapea maafisa wa polisi pesa, wawapee resources ambazo zinahitajika kipindi cha vita, na sasa hivi wamekataa kuwapea? Sema nasi na rejeni mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video.